Bawabu au gadi huwa katika safu ya kazi inayodhaniwa kuwa ya chini katika ngazi za mapato au hadhi katika ajira. Lakini anavyotueleza Ruth Sarmue, penye bidii gadi anaweza kupanda hadi kuwa afisa mkuu au mwekezaji, alivyofanya Duncan Kobetbet kutoka Nakuru.
Kabla ya kuanza kazi ya siku, maafisa hawa hujumuika kwenye gwaride wanapopewa mwongozo na mafunzo mafupi ya ukumbusho wa vigenzo vya kazi yao. Baada ya hapo, kila mmoja huelekea kwenye kituo chake atakaposhika doria usiku kucha au mchana kutwa. Wanzala ambaye ni mwalimu aliyehitimu alijitosa katika kazi hii miaka 7 iliyopita baada ya kukosa karo kumaliza masomo chuo kikuu cha Egerton.
When I joined my first year, my first semester, there was an issue with the fee payment.
Mchana angeingia darasa kuendeleza masomo yake, kisha usiku angekaa macho chonjo kwa kazi ya ulinzi. Hadithi ya Wanzala inaambatana kwa ukaribu sana na ile ya gadi mwingine kwa jina Mary Njeri Kinuthia, mwanafunzi wa mwaka wa nne katika somo la usalama na kupambana na uhalifu katika chuo kikuu cha Murang'a. NTV ilimwangazia Njeri mnamo Septemba, ambapo ilibainika wazi kuwa utafaulu kulingana na bidii yako. Kwa Wanzala, motisha inayotokana na mfano wa ufanisi aliyopata mwajiri wake. Mwanzilishi wa kampuni inayomwajiri ilianza papa hapa pa askari rungu.
Wakati ile niliandikwa pale kama security guard, nikachunga for like maybe around 5 years.
Siri ya kazi hii inayodhaniwa kuwa ya tabaka la chini, kadhalika akiweka akiba ya mtaji. Duncan alipiga moyo konde na kuanzisha kampuni yake ya magadi na hivi sasa ina askari 200 wakitoa huduma katika kaunti za Baringo, Nairobi, Kericho na Eldoret.
Nilipata customer ya kwanza alikuwa ananipatia 8000 shilling. Nikalipa askari 5000, nikabaki na 3000. Nikaona okay, so nikiwa na askari 50 nitakuwa na 150,000. Sasa nikaona kama ni hivi nitaomba kila mtu.
Lakini alithibitisha kwamba hakuna mema kuchunwa kwa mti kama machungwa. Changamoto zilikuwa chungu nzima. Kila safari ya maili 10 huanza na hatua moja. Alimwajiri askari mmoja ambaye alikuwa anabadilishana naye zamu za kushika doria usiku na mchana.
Sasa nilikuwa naendanga building by building kwenda kupata client na jiintroduce. So nikifika kwa client ananiambia, "Hey, my friend, wewe ni kama mtu ulikuwa jeshi." Niambia, "Wewe nyamaza, usiseme hata kupitia."
He encouraged me to keep on moving with this job. It's not a disgrace. It is not by mistake. So it enabled me also to put more effort.
Kana kwamba malipo duni si kero ya kutosha katika kazi ya ubawabu, askari wengi hupitia masaibu mengi yakiwemo ya kunyanyaswa kazini licha ya kuhatarisha maisha yao kutoa ulinzi.
There is fear of risking our lives. So we are ever on lookout.
Clients inajua pia wanatupigianga kelele saa ile tumefanya makosa, lakini sisi ni human beings.
Kutoka tabaka la kulipwa chini ya shilingi 20,000 kwa mwezi, subira na ujasiri wa Duncan umemwezesha kupiga hatua tele mbele kiasi kwamba sasa anahesabu mapato ya mamilioni kwa mwezi.
Usichukie mtu vile umemwona hiyo siku, hujui kuanzia kesho atakuwa nini.
Ni moyo huo wa Duncan unaowatia magadi wengine nguvu kama Wanzala. Kauli mbiu kwao ikiwa thamini elimu, lakini kwanza chapa kazi na utakula jasho lako. Ruth Sarmwei, NTV.